Ya, mimi kikweli kama kuumizwa, mimi nimetandikwa. Mimi nishawahi kuumizwa inawezekana kuliko mtu yote. Of course, nimeletea maumivu. Nakumbuka nilikuwa chuo, nilikuwa na girlfriend wangu. So mpaka kesho kutwa I can say. Anafikia anajijua, ni anatoka Tabora. Kwa hiyo yeye nafikiri kasahau, lakini mimi still bado nayakumbuka yale maumivu. Of course, what goes around come around. Yeah. La kwanza ni ile first love ambayo nilianza kupenda kwa mara ya kwanza, alafu sikujua kama napendwa au mimi ndo najipendekeza. Nilipenda nikapendwa kupitiliza, alafu baadaye nikajiona mapembe yakaja kichwani kwa kitu gani bana, anytime mimi nitakuwa na bebe tu zingine, mimi napendwa.
Ukavimba. Napendwa bwana.
Ehe. Kwa hiyo kumbe yule mwanamke alikuwa anajitahidi sana kuni treat, kufanya nini. Kwa hiyo mwisho wa siku alichoka. Kwa baada ya kuchoka sasa mimi ndo najaa sasa kwenye mapenzi kwamba huyu nimempoteza, nampataje? Siwezi tena. Jamaa kaweka link faster. Link faster kibendi. Kibendi mtoto. Kwa hiyo tena si hakukuwa na mahusiano yoyote. Kwa hiyo still bado naugulia. Kwa daa tangu nifike daa hata sijawa Mo Music. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio kupenda kwangu, sijawahi. Hata nauli yake sijui inatolewa aje.
Tokea uje da hujawahi kupanda daradara, na mpaka sasa hivi una muda gani tokea uje da?
Na miaka 6 nafikiri. Na Christmas 6.
Miaka 6.
Sijawahi kupanda daladala. Na Mungu Mwenyezi Mungu ni
Yes, bana, mambo vipi? Karibu kwenye ile time nyingine ya Cheche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye entertainment ya Tanzania. Leo bwana, tuko na Mo Music, Maumivu, alafu Almasi. Tukajiuliza Mo Music ashakuwa rise na akapata madini yake. Inakuwaje bro?
bana fresh.
Fresh.
Kama kawa mwanangu.
Almasi wiki moja tukaona maumivu, kwamba baada ya kupata almasi sasa imepotea nini, ndo maumivu yakaja.
Yeah, kwa sababu hii ya Amini Almasi ilikuwa sio main project ujue. Almasi ilitoka kama bonus kwa sababu ni nyimbo ambayo nilifanya miaka kama 4 iliyopita. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wakiomba video ya Almasi, lakini vile vile ukiangalia mimi mwenyewe ni shabiki wa ile nyimbo. Kwa hiyo sikutaka niache ile nyimbo ipotee. Kwa hiyo nikaishoot, ndio maana unaona sikuifanyia vurugu yoyote kwa sababu ilikuwa ni bonus track. After hapo one week nimekufuata ndio nimekudondoshea serious project yangu.
Maumivu.
Yeah.
Sawa, aina ya project ya maumivu na project nyingi za Mo Music ambazo zimepita pia ni aina fulani hivi ya kuguswa kimahusiano. Ni maisha ambayo pia Mo Music ameyapitia sana.
Yeah, mimi kikweli kama kuumizwa, mimi nimetandikwa.
Umetandikwa.
Yeah, lakini sasa hapa nyuma nilifanya track ambazo Sunday na Beautiful zilikuwa ni happy moment, sio? Lakini pia watu wakaomba bana, tunamtaka Mo Music yule ambaye anaimba kubembeleza, kuumizwa. Akisema sio shida kwa sababu ndo mimi nishawahi kuumizwa inawezekana kuliko mtu yote. Of course, nimeletea maumivu. Yeah.
Sawa, kipindi ambacho mashabiki wamekuwakilia sana, stories zilikuwa ni nyingi sana kuhusu Mo Music kushuka kimuziki, kutoonekana kwenye kazi ya muziki, ilikuwa inakugusa vipi?
Mimi unajua siendeshwi na mtu. Yaani mimi naendeshwa na kile ninachokiamua mimi. Yaani no matter what. Siku nataka niachie ngoma mimi ndo nimetaka. Kwa sababu nilipotaka kuwa Mo Music hamna mtu aliniambia kuwa Mo Music. Ni Mungu tu na mapenzi ya mashabiki zangu, sio? Kwa hiyo haiwezekani niendeshwe na miamko eti kwa sababu fulani ameachia ngoma na mimi nianze kupagawa. Siwezi. Kwa hiyo huwa nayasikia maneno sometimes hayaniumizi kwa sababu siyachukuli personal. Siwezi kuhangaika nisumbue akili yangu, nisumbue moyo wangu eti huu kwa nini utoe nyimbo, kwa nini nini, hapana. Ndio maana huu mwaka nimetoa nyimbo video 4. Sio, haikuwa kawaida. Na sio kwamba nimefuata nani amefanya nini, hapana. Ni kwa sababu mimi ninachohitaji nikifanya ndio nitadeliver kwa watu wangu.
Sawa, story ambazo zipo ambazo nazisikia mara nyingi ni kwamba Mo Music wakati ameingia kwenye muziki wa Bongo Flava na tukamfahamu, ni kipindi ambacho wazazi wake hawakupenda ufanye muziki. Hii story ya kweli?
Mimi mzee wangu amenisupport sana, ni number one fan, Mzee Katemi. Ni number one fan kabisa kwenye game yangu. Na kila nyimbo inayotoka inakuwa blessed kwa sababu mimi mzee wangu pia ni mwandishi mzuri wa mashairi, ni mtu ambaye amewahi kufanya kucheza ngoma ngoma kipindi cha nyuma. Kwa hiyo mimi mama yangu pia ni mwimbaji wa gospel. Kwa hiyo mimi nimekuwa katika character ya uimbaji. Kwa hiyo mimi babangu hakuwahi kunikataza kuimba. Lakini tu ugomvi wake mkubwa ulikuwa ni mimi mpaka nimalize shule. Huo ndio ulikuwa ugomvi mkubwa, lakini vinginevyo hakuwahi Ni nani sana.
Kwa ni kwamba tumalize kwanza shule ndio tuingie kwa tunakotaka.
Yeah, sure.
Sawa, kwenye kipindi ambacho uliniambia umeshabondwa sana kwenye mahusiano, kipindi ambacho umepitia sana mahusiano, nataka nijue mara yako ya mwisho kuumizwa na kuvurugika kwa mahusiano yako uliyokuwa nayo, ni kitu gani haswa kilisababisha mahusiano yako hayo kuvunjika?
Unajua hii nyimbo ya maumivu ni true story. Yaani sio kwa nani au kwa nani, kwangu kabisa. Though sijaifanya, sijaiandika mwaka huu, nimeandika no ni mwaka huu lakini mwanzoni. Nakumbuka nilikuwa chuo, nilikuwa na girlfriend wangu. So mpaka kesho kutwa I can say. Anafikiri anajijua ni anatoka Tabora. Kwa hiyo yeye nafikiri kasahau, lakini mimi still bado nayakumbuka yale maumivu. Of course what goes around come around. Yeah.
Kitu sasa ambacho kisha kutoka kwenye mahusiano na uwezi kukisahau, yani kipi, yani ni tone lipi ambalo mpaka leo upo nalo moyoni kuhusu mahusiano ya kimapenzi?
La kwanza ni ile first love ambayo nilianza kupenda kwa mara ya kwanza, alafu sikujua kama napendwa au mimi ndo najipendekeza. Kwa hiyo nilikuwa kwenye mahusiano ambayo ninaumia kuwa ndani ya mahusiano ambayo sijui kama napendwa au vipi. By the way sijui ilikuwaje. Okay, kwa mpaka kesho kutwa kuna hicho kitu ambacho huwa kinaniathiri. Hata nikianza kuimba nyimbo yoyote ya mapenzi huwa nakumbuka first date. Lakini ya mwisho ni ile ambayo nilikuwa chuo na kiukweli nilipenda nikapendwa kupitiliza, alafu baadaye nikajiona mapembe yakaja kichwani kwamba kitu gani bana, anytime mimi nitakuwa na bebe tu zingine, mimi napendwa.
Ukavimba. Napendwa bwana.
Ehe. Kwa hiyo kumbe yule mwanamke alikuwa anajitahidi sana kuni treat kufanya nini, kwa hiyo mwisho wa siku alichoka. Kwa baada ya kuchoka sasa mimi ndo najaa sasa kwenye mapenzi kwamba huyu nimempoteza, nampataje? Siwezi tena. Jamaa kaweka link faster. Link faster kibendi. Kibendi mtoto. Kwa hiyo tena si hakukuwa na mahusiano yoyote. Kwa hiyo still bado naugulia. Yeah.
Na watu wakamwai.
Of course.
Sawa, mbona nataka nifahamu, wanaosema mwanaume yote ambaye yuko sawa kabisa, mara nyingi anapokuwa kwenye sehemu yoyote ile na kukawa na aina ya watoto wa kike wengi, lazima kuna zile da bwana huyu mtoto usingemngoa huyu mtoto huyu mara nyingi ni mwanamke wa aina gani ambaye Mo Music akimuona hivi anaweza yani atamani angekuwa naye
Kwanza mwanamke ambaye ni simple. Yaani hana mambo mengi, sio slay. Bebe, yani sio nikwambieje. Ushakutana na bebe ambaye ni simple yani. Cover fulani tu hivi afu kama anataka kuwa kama tomboy, sio tomboy. Unaelewa? Anacheza katikati. Yaani awe mwana.
kama msela, lakini sio msela, niko
Yaani awe mwana. Anavaa mikato fulani hivi, sio ya kislay fulani. Yaani sio nikwambieje unipate. Sio na nihamishe hichi kichwa ni wa aina hiyo naweza kusema. Ila hivi I mean no.
maslay kabisa.
No.
Ni vitu gani unaona vinaweza vikakushinda kwa Slay Queen ukiwa na mtu ambaye anaonekana ni Slay Queen?
Mimi ni mwazi, sina. Nacho. Sasa slays wengi wanataka watie life. Though mimi siwezi. Mimi na usafiri huu sisafitaki leo kusafiri na hiki, nitachukua bodaboda, nitachukua bajaji, nitatumia gari yangu. Lakini yeye anataka kila siku awe updated, nywele sio imekuaje, bata kila Ijumaa, Jumamosi mtoke mwende wapi?
Bata.
So mimi siwezi.
Zero. Sawa, niliangalia Instagram yako Mo Music nikaona post ya kwanza kabisa Instagram kwako, nadhani ilikuwa ni ya 2018 kama sikosei, lakini ni picha ya Official Nai na wewe.
Hapana bwana.
Ndio picha ambayo ipo Instagram kwako ni Official kama na 8 hivi au na 17.
Na 10. Nafikiri alikuwa amekuja kufanya makeup kwa nyimbo yangu. Isiyo ya kwanza ile picha. Ile picha ni kwa sababu picha zote zilifutwa kwa sababu account yangu mimi ili clash. Kwa hiyo nikaanza upya. Kwa hiyo nafikiri naanza upya na hiyo Instagram ndo naye ananifanya makeup. Naye ni mshikaji wangu. Tumetoka naye mbali sana. Yeah.
Sifa mbili tatu za Official Nai kwa wale ambao labda wanamuona tu kwamba ni mtoto fulani ambaye ana mambo yake, wanamuona tu.
Ni mtu ambaye yuko really. Alafu mpambanaji basi.
Yuko real, ni mpambanaji. Sawa, this time tuko na comeback na umetuwekea mawe mawili kwenye wiki moja. Plani za Mo Music na hitaji kubwa la Mo Music kwenye mziki wake kwa sasa ni lipi?
Mashabiki zangu wengi sana walikuwa wanahitaji chakula kingi kutoka kwangu. Kwa hiyo kwa sababu package nilizokuwa nazo ni nyingi sana.
Siwezi kuambia tena nianze kusubiria kwamba subiri, subiri kuna ngoma inakuja. Hapana, ni mwendo sasa hivi kuweka tu. Kwa hiyo ni kazi kwa kukula chakula nilichokipika. Kwa hiyo sitajalisha kwamba ni wiki nyimbo ina viewers wangapi, mimi naangalia mtaani wanataka kula nini na kwa wakati gani. Kwa hiyo inawezekana hii week nikaachia tena video nyingine next week. Kwa hiyo sio tena nani, sio tu sikuita mwandishi wa habari kwamba ridhaa kwamba next week anachia ngoma. Sasa hivi sitaki kuongea, kazi nazungumza.
Kazi tu. Sawa, kuna msanii yoyote ambaye yupo kwenye Bongo Flava, inawezekana akawa ni alikuwepo kitambo kabla yako au yupo kwa sasa hivi, yani amekuja wakati wewe upo kwenye mziki, lakini umemhitaji kwa ajili ya kufanya project pamoja, collab na kama Kanata hivi akamwimbia Mo Music, yupo msanii?
Mimi mwanangu, mimi nachoshukuru, yani ni wasanii wengi almost 90% ni washikaji ambao tunaheshimiana. Kwa hiyo hamna mtu ambaye anaweza kusema kwamba hiyo inatokana kwa sababu ya uthamani pia wa kwangu ambao nimejiwekea kwenye mioyo ya watu. Kwa hiyo si nikihitaji collab yoyote sidhani kama kuna mtu anaweza akanipush. Hata kama atanikataa, yani sio itakuwaje? Kwa staili gani? Maybe tu iweje, lakini sijaamua kwamba eti nitaka kufanya kazi na labda TID, labda Q Chief, labda sijui nani, alafu ya wa punch. Sidhani kama inaweza kuwa hivi. Kwa sababu ya kitu ambacho nimekiweka kwenye muziki wangu na kwa watu ambao wananizunguka.
Sawa, nataka kujua ni msanii gani ambaye pengine sasa umeshamdokezea kuhusu kufanya collab, haijawezekana mpaka leo, lakini sio kwamba kakuvimbia wala nini, labda tu kuna mazingira anafanya msikutane studio kwa kipindi hiki, lakini muda ukifika unahitaji ufanye naye hiyo project.
Kuna project ambayo ilikuwa nifanye na Young Lunya I think. Lakini sasa mimi nikawa na loot kibao na yeye pia alikuwa na mitikasi mingine. By the way, niende studio kurecord kwenye studio ambayo ilikuwa na nani ana record yeye, tunapanga mpaka tarehe, lakini ni moja kati ya rap ambaye na wish nitafanya naye kitu kwa sababu tayari tupo kwenye, nafikiri hata project anayo hopefully, lakini bado tu hatujapata muda kwa sababu kila mtu yuko kwenye mitikasi. Unajua mimi nipo kwenye shows, yeye yupo kwenye shows, mimi niko mkoa, yeye yuko huku. Kwa hiyo tunakuwa tunapishana.
Sawa, tuwape watoto wa kike kipaumbele, wasanii watatu wa kike bora wa sasa wa Mo Music.
Watatu bora. Yeah. Watatu bora. Wa kwanza mimi.
Twende kwenye wasanii wa kike kwanza.
Si ndio Salima wa wasanii wa kike Mimi Miles. Sio mimi.
Yeah.
Mimi sio mimi, Mimi Miles.
Sema mimi
Huyo wa kwanza na feel ambavyo anafanya. Msanii wa pili wa kike always my all time. Nakwambia nazungumza talent is it? Sama.
Maua Sama.
Yeah, na feel touch yake. And then mwingine ambaye na feel kabisa vizuri Jolie.
Jorie.
Yeah.
Sawa, hao ni watatu. Legendary awe wa kike au wa kiume, lakini ambaye yupo kwenye game way back. Yani pengine kipindi hicho hata Mo Music hajui kama siku moja Watanzania watamsikiza kwenye mziki. Ni yupi?
Ambaye mimi na feel.
Yeah, yani ni legendary ambaye unaona kwamba yes, yani brother way back, lakini hata leo hii Mo Music ana appreciate kile ambacho ashakifanya kwenye mziki.
Guys, sema wangu Malo. Malo is one of my best artist. Sijui inakuwaje, by the way, inawezekana na mitikasi mingine kwa sababu huwezi kusema kwenye game huwa labda amepotea au nini. Kwenye game mtu apotei. Huwa ni time tu ya mtu anapumzika, baadaye na nani tena, ipo hivyo. Ni kama maisha, kuna rising, lakini artist wangu ambaye akiimba mimi I can feel Malo kwa upande wa nani wa kiume. Kwa upande wa kike anaitwa Enika.
Yeah,
Yeah. Kwa upande wa kike Enika.
sawa, nataka kufahamu mara ya mwisho Mo Music kupanda usafiri wa public, yani daradara, ilikuwa ni lini?
Kwanza kwa Dar, tangu nifike Dar hata sijawa Mo Music. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio kupenda kwangu, sijawahi kupanda public. Hata nauli yake sijui inatolewa aje.
Tokea uje Dar hujawahi kupanda daradara, na mpaka sasa hivi una muda gani tokea uje Dar?
Na miaka 6 nafikiri. Na Christmas 6.
Miaka 6.
Sijawahi kupanda daladala. Na Mungu Mwenyezi Mungu ni sio kwamba wanaopanda huko sio watu, hapana. Kwa kumaintain hivi na hivyo tu, lakini Mungu atuendelee kutupatia tunachokistahili ili tusiweze kushuka sana kiasi hicho. Lakini si na miaka 6 sijawahi kupanda daladala hapa Mwanza.
Nakumbuka ilikuwa ni mwaka huu nimeachwa, yani tumeacha gari kwenye hoteli, alafu tunatakiwa tuwahi airport jioni, alafu hapakuwa na means yoyote pale eneo tulilokuwapo, ilibidi tu lazima kwa tulivaa makoti, sitaki kusema na nani, tulivaa makoti tukajifunika and then tukaingia na hakuna aliyejua mpaka tunashuka airport, gari ikapita hivi. Kwa hiyo ndo nakumbuka hiyo.
Sawa, unahisi ni kwa nini mtu akiwa maarufu huwa kutumia vitu kama hivyo usafiri wa public inakuwa ni tatizo?
Unajua sisi bwana, wabongo ilivyowekwa na wabongo ni kwamba msanii ana mahela mengi, tajiri. Yani hafai hata kwamba kwanza inawezekana ukawa unakula naye chakula akawa anahisi kwamba huyu atakulaje wali marage huyu. Afu hapo wewe unakula wali marage, kwa anahisi kwamba yani sio nikwambieje, yani anahisi kwamba huyu ndondo hawezi kula ndondo. Kwa hiyo ni picha ambayo jamii imeichukulia hivyo. Kwa hiyo lazima na wewe uichukulie hivyo jamii inavyotaka kukuchukulia, kwa sababu ya kulinda brand. Haiwezekani wewe nimepanda na wewe daladala alafu nikwambie nina show labda Maisha basement, alafu tulipanda wote daladala, unasema da msanii game mzuri na njano panda daladala kila siku tu, hawezi kukuvalue. Tunaita branding. Yeah.
Sawa, mara ya mwisho Mo Music kula chakula ambacho amepikiwa na mpenzi wake ilikuwa ni
Mara ya mwisho ni miezi 6.
6. Haupo naye karibu au ni kwa sababu gani ni miezi 6?
Hayupo.
Yupo.
Hayupo. Baada ya kula chakula kile hatukuonana tena.
Hamko naye tena. Lakini still mahusiano yapo.
Asema kweli natafuta mwanamke wa kuishi na pisi fulani hivi, kama siku hizi mjini kila mtu pisi kali.
Kila mtu pisika.
Dar es Salaam wanatuchanganya sana wanawake, kila mwanamke pisi kali. Wanatuvunja shingo.
Toa kweli.
Siwezi kuelewa kwa sababu unaweza ukadate na mwanamke mweupe afu mtoto anazaliwa mweusi. Kwa hiyo unakuwa unajiuliza hii pisi kali ilikuwa ni rangi yake ile au inakuwaje? Kwa sababu da sasa hivi kila tobo pisi kali. Kwa hiyo unatuchanganya wanawake, mnatuchanganya.
Hatuelewi.
Hatuelewi. Kila unapoenda mwanamke anajitahidi awe pisi kali.
Mo Music kwa sasa hivi yupo single.
Yuko single.
Na una plans zote za kuingia kwenye mahusiano hivi karibuni?
Mwangu mimi, shida yangu mimi ninapondwa sana kwenye mapenzi. Yaani nikipenda huwa naingia miguu yote miwili. Yaani nikizama nazama kweli.
Enda mazima.
Kwa sasa nashindwa. Kwa hiyo ngoja kwanza nijifunze kwa washikaji wengine, alafu nitajua na deal vipi na hizi pisi. Yeah.
Nazo.
Tadili nazo.
Music tunapiga story nyingi sana brother, sikuchoshe. Maumivu ndo hayo hapo tupo nayo. Watanzania wa project wameipokea na nini. Ngoma tulisikia Almasi wiki moja, ikaja Maumivu. Ulituambia Almasi haikuwa official sana, lakini je, hii speed ya project tutaendelea kuiona?
Of course, baada ya wiki moja tuna tongo nyingine. Sitataka hata watu waniulize kwa nini hujatoa, kwa sababu natoa napohitaji mimi, kwa sababu YouTube ni ya kwangu. Sijui mimi ndo nayeimba. Kikubwa tu ni kupokea wimbo mzuri, sio? Kwa hiyo next week utapata project nyingine na nyingine na nyingine na nyingine, kwa sababu nimechoka kusubiri. Yeah.
Kwa hiyo na wao wasubiri tu wao.
Yeah, sure.
Sawa, nakushukuru kwa time yako Mo Music.
Poa poa. Love.